Mji wa laana huo sasa umekuwa mji wa laana huo.
Chioma mwanangu, nimekuita hapa, sitaki mtu yote asikie. Ikiwezekana hata babako asisikie tunachozungumza. Mimi kama mama yako nimekuja kuzungumza naye mwanangu. Naomba unisikilize tena uyahakikishe ninayozungumza na uyafanyie kazi, sio mwanangu. Chioma mwanangu, umeshaona huu mji umebaki sasa hivi hauna hata amani. Chanzo ni yule mzee Mweleka na wewe mwanangu. Ninachokuomba tu mwanangu, kwa kukusii tu, hebu mkubalie yule mzee ili kwenye huu mji watu waishi kwa amani.
Mama yangu, utanisamehe. Sitaweza kabisa, yani sitaweza. Hilo swala kila siku nakwambia. Kwa sababu yule mzee sina hisia naye zozote na sijampenda. Acha amalize kijiji kizima. Ila mimi kumkubalia sitaweza. Utanisamehe tu. Acha afanye anachotaka.
Chioma, Chioma mwanangu. Mimi nazungumza mama yako. Unaweza ukaishi na mtu haumpendi lakini ukaishi naye. Mimi mamako unaniona, nishawahi kuishi na mwanaume kabla babako mdogo. Zaidi ya miaka 10 sikuwahi kumpenda. Lakini niliishi naye kwa ajili ya kutimiza tu malengo yangu ya kidunia. Ina maana huwezi kuishi na mtu ili kukomboa maisha mengine ya watu wengine? Huwezi kuishi na ule mzee ili kusaidia jamii au kusaidia huu mji kwa ujumla? Wewe ndio kuwasaidia wenzio mwanangu. Pia ikiwezekana unaweza kumkomboa hata mwanaume wako. Mwanaume wako hujui kapotea kwenye mazingira gani. Kama amechukuliwa kiuchawi, amechukuliwa kwenye mazingira yote, yani wewe ndio kumuokoa. Hebu fikiria mara mbili nazungumza. Nazungumza mimi mama yako. Hakuna atakayetoka kuja kuzungumza na mtu mwingine yote. Mimi ndio mamako nilobakia. Hebu nisikilize mwanangu.
Walai, tulia utibiwe we, mimi huwezi ukanifahamu.
Nipo wapi?
Mie nimekuleta mji wa mbali sana, baada ya kukuokota wewe ulikuwa ushakufa yala.
Nimekufa?
Ulikuwa ushakufa, mimi nimekuokoa. Sasa tulia nikusaidie.
Mama, acha wafe. Ila mimi kumkubali yule mzee na hapa kijijini siondoki hadi nimalize likizo yangu mimi ndio nitatoa mguu hapa. Lakini kumkubali yule mzee sitamkubali. Acha afanye anachojua yeye, lakini mimi kumkubali never.
Toba, leo nimeyakanyaga. Tena najikuta kama nazungumza na jiwe ambalo lisioelewa wala lisiosikia. Wewe si mtu mzima wewe. Wewe si unaelewa wewe? Na unajua nini maana wenzako wanavyoteseka kwenye huu mji? Chioma, hata chembe ya huruma mwanangu inakukosa kwa binadamu wenzio. Tena ikiwezekana ungemkomboa hata huyo mchumba wako. Maana haujui sasa hivi kwa alipokopo kama ni chizi, kama ni taila, kama kafa, kama amewekwa kiuchawi huko kachukuliwa kiuchawi. Huenda ungemkomboa mwanamume wako Chioma mwanangu. Ukiacha mwanaume wako, hata kesi hizi za mtaani hizi zinazokuja, Tuwe tunaishi kwa amani mimi na baba yako kwenye huu mji. Mtoto wa fulani ndo anasababisha hivi, mtoto wa fulani ndo anasababisha hivi. Wewe huoni kama inakuwa fedha kwetu sisi wazazi wako? Lakini mwanetu ungekubali kuolewa na ule mzee, sisi tungeishi kwa amani pamoja na familia zetu na huu mji kwa ujumla.
Mama, nishasema sitaki, siwezi na sitaweza. Na hapa kijijini siondoki hadi likizo yangu iishe. Na kumkubalia huyo mzee sitamkubalia. Na ndo msimamo wangu huo huo. Acha liwalo na liwe.
Haya mwanangu, wewe ndio mkubwa. Mimi si nimekutangulia, wewe umenitangulia mimi. Wewe ndio mkubwa, fanya unavyoona uko sahihi.
Sitaweza. Na siku nyingine mama usinitie kuhusu huyo mzee, sitafanya hicho kitu.
Makubwa, nimeshindwa mimi. Maana kila ninavyoongea na wewe mwanangu hutaki kunisikiliza. Kwa kweli nimeyashindwa. Tuone kunapokucha.
Na mimi sitaweza.
Mzee Mweleka na uchawi wake huyo, wanawake wote kama wa kwake huyo. Mzee Mweleka mji wote wake huo, akimtaka mtu lazima mpate huyo.
Hey, tena imekuwa heri tumekutana. Maana mguu huu nilikuwa nakuja nyumbani kwako.
Kulikoni?
Hivi Kikisanga, mwenzangu nakielewa? Maana mji umekuwa na matatizo, haueleweki. Nimekutana na binti yako analia. Naye mwanangu anarudi simuelewi. Shida nini? Nikaona kwanza nije kwako.
Hapo hapo dada. Kuhusu binti yangu, yule ndo anasababisha haya matatizo yanaendelea kwenye huu mji. Chanzo ni yeye. Lakini yeye angekubali kuolewa na yule mzee Mweleka yule, yote haya asingetokea dada yangu. Lakini binti yangu ndo kasababisha mji mzima huu. Watu halali na wake zao, hawaishi na wake zao, hawafanyi chochote na wake zao kwa ajili ya binti yangu. Mzee Mweleka anataka kumuoa binti yangu, na binti yangu hataki hata kusikia hizo habari. Nishajaribu mpaka kukaa naye kuongea naye hataki kuelewa. Hata sielewi nifanye nini dada yangu.
Kwa kweli huyu mzee anachosha na huu mji anauharibu. Sasa hapa cha kufanya tukae na mabinti zetu.
Hapo hapo uliposema. Na sio tukae nao tu. Mimi nataka tuwaeleze. Wamfanyie kitu chochote yule babu. Iwezekanavyo tena kwa haraka sana. Tumeshachoka na tabia zake yule mzee. Watu wasifanye yao na familia zao kwa ajili yake yeye. Tumeshachoka tabia zake.
Umeona? Sasa basi tuwaambie mabinti zetu waungane. Yule mzee si wanalala naye, wanaamka naye. Kwani wasimwekee hata sumu?
Hilo swala ndio nilikuwa naliwaza hilo hilo.
Ndugu yangu, mimi nashukuru sana. Tena nakushukuru sana. Asante kwa kunisaidia. Ila hadi sasa hivi sitambui chochote. Yaani sitambui mimi ni nani, nimetokea wapi. Na kwa sababu wewe umesema kwamba umenikuta sehemu, umenisaidia, umeniokota mpaka kunileta mimi hapa. Basi inawezekana wewe unatambua kila kitu kuhusu mimi na imani kabisa unaweza ukanisaidia na hilo.
Naam, Sheikh. Mimi nilikuwa napita katika lada zangu na safari zangu, lakini nikajikuta nimepita katika mji wenu kama roho ikanisuta. Nashindwaje kukusaidia wewe mtoto wa kiume mwenzangu unatapatapa? Ikabidi shekhe wewe nikusaidie, ulikuwa ushakufa.
Sawa, huo mji gani? Labda unaweza ukaniambia ni mji gani?
Kuhusu mji si ukumbuki, lakini najua kabisa nilikuokota katika nyumba ilikuwa nje, ulianguka. Na ile inaonekana kabisa ni husuda za binadamu wabaya wenye chembe chembe mbaya.
Kwa hiyo mimi siwezi kutambua chochote hadi sasa hivi kwa sababu hadi dakika hii sijijui. Kwa hiyo sitaweza kutambua chochote kuhusu mimi.
Utatambua, usijali. Mradi ushauona mwanzo na umekubali, sasa utakuwa sawa na zaidi, na pia nitakusaidia, usijali. Sawa kijana?
Sawa ndugu yangu, mimi naomba unisaidie niweze kujitambua. Nisaidie niweze kutambua mimi ni nani na nimetokea wapi na huo mji mji gani.
Usijali, mimi nipo kwa ajili yako, usijali.
Asante sana.
Sawa sawa.
Na akishamwekea sumu, yule akishakufa, Kuishi naye habari yake. Huu mji watu wanaishi kwa amani. Kwani yeye ni nani?
Ndio.
Hakuna zaidi ya kumwekea sumu akisha kufa yule. Tumemaliza.
Ndio.
Vipi? Wewe kama wewe unaweza kuniua mimi wewe? Hivi inaonekana mimi naweza kufa kwa sumu? Unavyoniona vizuri mimi mzee Mweleka, mzee Nginja Nginja, Concord, naweza kufa kwa sumu?
Hapana.
Eh? Eti wewe nakuuliza.
Nilikuwa namwambia hivi, binti yangu nakupa bure au muoe.
Acha umbea wewe. Uongo huo. Unaongea unafiki unafiki, mwasharati mjinga wewe. Sasa naomba niwaambie kitu kimoja nyinyi. Mmeelewa vizuri? Waambieni watoto wenu na nyinyi wenyewe mjitenge, mjitengeneze mniue. Na ole wenu mimi nisife.
Hapana baba.
Yaani kuponya kwenu nyinyi mimi nikufe.
Hapana baba.
Na ole wenu mimi nisife.
Hatuwezi kufanya hivyo babangu, tusamee. Hatuwezi kufanya hivyo si babangu. Na binti yangu nakupa muoe bure tu. Yaani
Nimekuwa wewe, acha hizo ujinga ujinga wako. Mbuli mtailola.
hapana baba, hatuwezi kufanya hivyo.
Nakwambia mbuli mtailola.
Hatuwezi kufanya hivyo babangu.
Eh.
Tusamee baba Mweleka.
Sasa mimi naondoka. Endeleeni kupanga misheni yenu. Umeelewa vizuri?
Mzee Mweleka na uchawi wake huyo, wanawake wote kama wa kwake huyo. Mzee Mweleka mji wote wake huo, akimtaka mtu lazima mpate huyo, hata mke wako lazima awe wake huyo. Huyo mzee Mweleka, huyo mzee Mweleka, ghadhabu zake na hasira zake kaubadilisha mji wote, sasa umekuwa mji wa laana huo. Mji wa laana huo, sasa umekuwa mji wa laana huo.
Jirani,
Jirani, mbona hai hai hivyo? Shida nini?
bora nilivyowaona. Maana jirani, nisiwafiche. Yule mzee ni kweli mchawi. Nimeona kwa macho yangu mawili mnayoyaona. Yule mzee nimemshuhudia mwenyewe. Yule mzee sio mtu mzuri jirani kwenye huu mji. Yule mzee ni mchawi.
Yaani sio kwamba nacheka jirani, labda kwamba nimefurahi au nina furaha katika moyo wangu, ila usichokijua ni kitu kimoja tu, kwamba yule mzee ni kigagula wa hatari. Yaani yule mzee hapa ameshindikanika. Mchawi, tena mchawi unapozungumzia ni gwiji, yaani ni nguli katika hichi kijiji kwa uchawi.
Samahani, samahani. Samahani, naomba unisamehe. Naomba unisamehe mzee Mweleka.
Hivyo unaweza kukimbilika mimi?
Hapana.
Labda nikwambie kitu kimoja ukijue. Mzee Mweleka hakimbiliki.
Yaani unavyotuona mimi na mke wangu tunatembea tu kama mtu na lake. Yaani nisisubutu kabisa kumsogelea wala kumgusa wala kutaka kitu chochote. Sijui wamepewa laana, sijui wamepewa kitu gani na ule mzee. Basi juzi mimi nimejijaribu mwenyewe katika haki yangu ya msingi kwa mke wangu ya kindoa. So nikasema mimi nilazimishe ile kumbusu tu. Kilichotokea jirani, nilishindwa kuamini kabisa katika macho yangu. Yaani nilipigwa na kitu iko, alafu nikaganda kwanza kama dakika mbili hivi.
Toba.
Macho yamenitoka, tunagalauka chini na mke wangu. Baada ya dakika kadhaa tu yule mzee katokea tu kama vile upepo pap. Akatutoa ule uchawi. Akanigaia onyo kali nisithubutu kumgusa mke wangu. Yaani mimi unavyoona hapa, nipo kama jogoo la kuchora. Sifanyi chochote kile si wiki, sifanyi chochote.
We, jirani, usiseme. Yaani unachokisema leo nimekishuhudia mimi mwenyewe jirani. Sio cha kuhadisiwa, bali ni mimi ndio cha kuhadisia kwenye huu mji. Nashindwa hata nashindwa hata nizungumze nini jirani. Yule mzee hafai. Hafai hata kuigwa.
Lakini jirani, hivi unajua matatizo yote hapa yapo kijijini yanasababishwa na mtoto wako? Hivi wewe jirani, kwa nini usiongee na mtoto wako ili haya matatizo yatutoke?
Nini sasa mnaongea ujinga ujinga mbele za watu? Nini? Ndio mnaona nyinyi mwamba? Mimi ndo mzee Mweleka, mwamba kaskazini, na sihofia kitu chochote. Si uelewa vizuri? Sasa basi ukifika kweli, mwambie mwanao mwili wangu umechoka sana. Mwili wangu umechoka. Aje kunikanda. Umeelewa vizuri?
Hilo halina shida mzee wangu. Hilo halina shida kabisa mzee Mweleka. Mimi nikifika tu namwambia aje kwako haraka sana.
Au ndo utamwambia bwana kamuue kabisa.
Yaani nikifika tu, yaani nitamwambia haraka sana unahitajika kule kwa mzee Mweleka. Kwa hiyo naomba niende. Sasa atakuja.
Mtu wenyewe ni muoga lakini bado na nitachapa mabinti wote.
Mzee Mweleka mji wote wake huo, akimtaka mtu lazima mpate huyo. Hata mke wako lazima we wake huyo. Huyo mzee Mweleka. Huyo mzee Mweleka, ghadhabu zake na hasira zake kaubadilisha mji wote. Sasa umekuwa mji wa laana huo.
Wewe sijui umetoka wapi?
Mji wa laana huo. Sasa umekuwa mji wa laana huo.
Mbona mputa mputa?
Lolo.
Msogee hapa. Na kwanza bora nilivyokuona.
Kulikoni mwenzangu? Maana nakuona hae hae. Huko kimejili nini?
Tulikuwa tumekaa na mama nani sijui yule, tumesimama. Yule mzee Mweleka ni mchawi kweli. Shoga yangu tumekaa na shoga yangu tunajimaliza hatari. Vupu tunamwona huyo katokea. Anatuambia endeleeni kuongea, sijui endeleeni kufanya nini.
Mamangu, tatizo umezidi umbea. Ungetulia nyumbani ukampikia baba ugali akala akashiba. Kwa kukaa mtaani kwanza kumsema yule mzee.
Chioma mwanangu, usicheke. Usicheke bwana. Usicheke Chioma mwanangu.
Sasa mamangu, kukaa mtaani kuanza kumteta yule mzee huku uliniambia ni mchawi huko hapa kijijini na kila kitu mnachofanya naona. Na kukaa chini na yule shoga kuanza kumteta hiyo kwa nini?
Mwanangu, tumechoka na tabia zake yule mzee. Kwa tulikuwa tunaongea tufanye nini? Tufanye nini tuishi kwa amani kwenye huu mji? Kumbe mwenzangu asemwi. Ukasikia. Vupu huyu hapa.
Katokea vupu.
Hey, mwanangu fanya kama unaona.
Mama, tatizo nao umezidi umbea.
Mwanangu, nilisi mkojo nilisimavya anatoka.
Wewe kwenda kumteta. Hajatoka kweli.
Hey. Nikamwambia baba samani. Sio samani, endeleeni kufanya mnavyofanya. Sina nini na nini. Nini nani? Ghafla katoka tena kachobo. Mama nilikimbia.
Twende tu nyumbani kwanza ukaoge upate kupumzika.
Nimechoka mwanangu, hapa tumekimbia tumetoa hizo nduki. Usicheke, usiache masiara lakini Chioma mwanangu.
Mji wa laana huo. Sasa umekuwa mji wa laana.